Uchebe, miongoni mwa ahadi ambao uliweka ni kwamba Simba kama itaqualify kwenda fainali basi ni rasmi utakuwa unaishabikia Simba. Ni wazi kuanzia leo utaitwa Uchebe Simba.
Siwezi kubadilisha kwa sababu siwezi kuwa Simba wa kijani. Siwezi kuwa Simba wa kijani wala njano. Isipokuwa tu naweza nikawa na maneno ya kusema Simba walichokifanya leo just wao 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 wao.
Simba walichokifanya leo
Ni wao wao wao. Walikuwa wana deserve kufika fainali kwa sababu tukitazama kuanzia hatua ya awali mpaka hatua hii ya nusu fainali wameonyesha kiwango bora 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 sana.
Simba wameonyesha kiwango
bora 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 sana. Yes.
Uchebe, kwako hii ni Simba aina gani? Miongoni mwa Simba ambayo ni bora chini ya Fadlu Davids kama ulivyozungumzia.
Yes, mimi binafsi naitazama Simba ambayo chini ya mwalimu Fadlu Davids ni Simba ambayo ni bora, ambayo Simba sijawahi shuhudia. Katika mimi nimekuwa na akili zangu timamu ikionyesha uwezo bora kama ambao Simba ambayo mnasimamiwa chini ya mwalimu Fadlu Davids kwa sababu asante, asante, asante. Nashukuru. Yes. Oh, asante. Nashukuru watu wangu. Kwa sababu gani? Tazama Simba ambayo imepambana takriban miaka 6 robo finali, takriban miaka 6 robo finali, lakini haijaweza kufuzu au kutoa kile kijiti cha robo finali kwenda nusu finali. Walikuwa wanatafuta kwamba wafike nusu finali, lakini hiyo nafasi walikuwa haipati. Ila kwa msimu huu wameweza kuonyesha kiwango bora, wakatoka robo finali kwenda nusu finali, lakini bado wakatoa extra bonus kwa mashabiki wao na wanachama wao kwa jitihada kubwa za wachezaji, kwa jitihada kubwa la benchi la ufundi, lakini pia nizungumzie viongozi wa pamoja na kuangalia namna gani Simba wanaweza kaipeleka kufika hapa ilipofika. Leo tunaizungumza Simba ikiwa nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika, lakini pia tunaizungumzia Simba ikiwa fainali
Kombe la shirikisho,
ya shirikisho, kombe la shirikisho la CAF barani Afrika. Hiyo ni Simba ambayo inatakiwa ipigiwe makofi na ipewe hongera mengi na mengi na mengi. Mimi binafsi, yes, sijabadilika.
Uchebe, kwako hii Simba ni bora kuliko timu ambazo zipo barani Afrika, lakini pia ikitokea inatokea Tanzania. Kwako hii umekiri kwamba ni Simba bora.
Yes, kwa hii Simba ni Simba bora sana kimataifa. Imeonyesha uwezo mkubwa sana. Sio kwa kuigiza, sio kwa kusema labda imekuwa ni bahati. Hii ni Simba ambayo imethubutu kuonyesha uwezo wake, makali yake, hasa kwenye michuano ya kimataifa. That is why imedeserve kufika finali. Hebu tazama kuanzia hatua ya makundi imeweza kuruhusu goli 3 tu. Goli 3, goli 8. Sio goli 3 8. Yenyewe imefunga goli 8 nadhani, goli 3 nadhani kama sijakosea kwa kumbukumbu zangu. Lakini licha ya hivyo bado kwa sisi wa Tanzania mpaka hapa Simba ilipofika tujivunie pia, kwa sababu ni moja ya sifa kubwa ambayo Simba imeenda kuifanya. Sifa hiyo ni ipi ambayo imeifanya? Watanzania hatujaishuhudia kombe au kuliona kombe la CAF kwa macho yetu, kwa macho ya nyama kuliona kombe la CAF. Kwa sasa itakuwa kwa mara yetu ya kwanza tunalishuhudia kombe la CAF likiletwa Tanzania.
Uchebe, Simba inaleta kombe la Tanzania, inaleta kombe la shirikisho hapa Tanzania.
Naomba nieleweke vizuri, msije mkanukuu vibaya.
Kwamba
sijasema Simba atakuwa bingwa wa hili kombe la shirikisho, ila kwa mara ya kwanza, kama kuna kiongozi mkubwa alishaisema kwamba Simba itakuwa timu ya kwanza kuleta kombe Tanzania. That is why imetokea.
Na wewe unaona Simba ikiwa inaleta kombe hapa.
Imeleta, sio kuchukua. Imeleta kwa sababu gani? Raundi yao ya kwanza inaanzia Morocco na RS Berkane. RS Berkane mpaka sasa hivi tunampa credit ya kwamba ana uhakika wa kumfuata Simba pale finali. Umenielewa? Kwa sababu mchezo wao wataenda kumaliza leo jioni. Si sahihi? Kama anaenda kumaliza na ana advantage ya goli 4, sioni Constantine kama anaweza kaenda kupindua meza dhidi ya RS Berkane. Kwa ana uhakika RS Berkane anaenda kutana na nani? Na Simba. Kama anaenda kutana na Simba, Simba anaenda kuanzia pale Morocco kucheza na RS Berkane. Kombe litasafiri.
Kombe litasafiri kuja Tanzania na bingwa atakayepatikana atakabidhiwa kombe lake wapi?
Tanzania.
Tanzania. Aidha inaweza kawa ni Simba ikatokea kulingana na kiwango chao bora ambacho anakionyesha kwamba ikadeserve kuchukua ubingwa, au RS Berkane akachukua kile kikombe. Yote kwa yote hatuwezi kujua fainali. Fainali itasema nini? Anapoenda Morocco ataenda kuonyesha kiwango gani au atahakikisha kwamba anaitetea brand yake kiasi gani Simba.
Uchebe, tukiwa kama Watanzania siku ya leo wengi tutakuwa na furaha kama ulichokizungumzia wewe.
Umenielewa?
Na wewe pia ni miongoni mwa mtu mwenye furaha leo hii.
Yes. Nitaonyesha furaha mbele ya uso wangu, lakini moyo wangu najua unaumia kwa sababu siwezi kuwa Simba kijani, naomba ieleweke. Siwezi kuwa Simba kijani, ila natakiwa niwapongeze watani wangu kwa kile ambacho wamekifanya.
Kijani.
Wamedeserve, wameonyesha kiwango bora mpaka wamefika hapa. That's why sisi wana Yanga, mimi sisemi vitu ambavyo vipo tu. Yanga tulicheza tukafika fainali, tukarudi na medali.
Of course.
That is why, kwa sababu sisi kama sisi wana Yanga tulipambana kwa uwezo wetu kwa wakati ule. Sasa hivi ni wakati wa Simba kupambana na kuonyesha uwezo wake. That's why kama wapinzani tunaendelea kuwapa pressure ya kwamba Simba inatakiwa mpambane kuhakikisha kama kombe linakuja Tanzania, kombe hili liwe kwa mara ya kwanza linabaki Tanzania, na Simba ikiwezekana muwe namba moja, ili kuleta chachu na uchochezi wa mpira kwa hali kubwa zaidi, ili timu nyingine kama Yanga tuwe na wivu mkubwa kwamba kwa nini Simba analo kombe la kafu na sisi tupambane zaidi.
Of course. Kwa hiyo maombi yako ni Simba kuleta kombe la Tanzania hapa nyumbani na kuchukua ubingwa, ndio maombi yako.
Yes, akifanya hayo mimi nitampongeza na nitaendelea kumpongeza.
Ndio na ndio na maombi yako.
Yes, afanye. Lakini japo moyoni nitakuwa naumia, pressure yangu nitakuwa nawasema viongozi, wachezaji wetu wa Yanga, benchi letu la Yanga kwamba ni namna gani mnaona watani wetu wanatuumiza.
Ni kweli Simba ina kikosi bora kuliko Young Africans
Kwa kwamba Simba na kikosi bora kuliko Young African
kwa kufika kwa fainali kombe la shirikisho
nataka niseme kwamba ni michuano miwili tofauti, lazima mnielewe, naomba msininukuu vibaya. Sawa? Simba kwenye michuano ya kimataifa ameonyesha ni Simba wa tofauti na anavyocheza ligi ya ndani.
Kuliko timu yoyote.
Yes, anavyocheza michuano ya nini? Ya kimataifa anaonyesha uwezo kiwango bora zaidi tofauti na timu zozote ambazo zinashiriki michuano ya nini? Ya kimataifa. That's why Simba hajafika kwa bahati mbaya, amefika kwa uwezo wake au kwa kiwango chake bora mpaka leo hii tunamzungumzia Simba akiwa finali.
Ni kweli wachezaji baadhi wa Simba ni bora, wakina Elie Mpanzu, wakina Kibu Dennis, wakina Pinpin Camara ni bora.
That's why yes, ninaweza nikasema kwamba ni bora kwa sababu tazama uwezo wa Pinpin Camara, hakuna mtu ambaye anakuwa na mashaka naye. Ameonyesha kiwango bora, uwezo mkubwa na ameonyesha ana deserve kuwepo kwenye klabu ya Simba. Simba ni klabu kubwa. Umenielewa? Kwa hapa sasa hivi Afrika unapoizungumzia timu klabu kubwa, huwezi kuiacha Simba kuitaja. That is why amedeserve kuwepo pale na ameonyesha. Nadhani mpaka sasa hivi kwenye hii michuano ninaamini kama atacheza fainali na akafanikiwa Simba kuchukua kikombe, golikipa bora atakuwa ni Pinpin Camara.
Uchebe, Simba inarudi kutokea South Africa. Ni wazi kama Watanzania na wapenda soka kwenda kumsubiri mnyama Terminal 3
Yes, Simba mimi nataka niwaambie wana Simba anatakiwa waungane pamoja kwenda Terminal 3 kuipokea timu yao na yes, wa Tanzania, lakini mimi binafsi kwa sababu siwezi kuwa Simba wa kijani, naomba nieleweke vizuri.
na Watanzania kiujumla.
Siwezi kuwa Simba wa kijani na hata nikionekana pale bado siwezi kuleta mantiki kubwa sana kama wana Simba wakienda kuipokea timu yao. Mimi nitabakia, wanapofanya mazuri nitawaambia mmefanya vizuri, mlipofanya vibaya mmefanya vibaya. Kwenye nyeupe nitaweka nyeupe, nyeusi nitaweka nyeusi, kwenye mchanganyiko wa rangi nitaweka hivi.
Siku ya leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa 4 2025, Simba imeingia fainali. Kwako itakuwa ni siku aina gani?
Ni siku ambayo nitaiandika kwenye rekodi zangu au kwenye kumbukumbu zangu ya kwamba kwa mara yangu ya kwanza nilishuhudia Simba kwa macho yangu ya nyama akienda kucheza fainali akimtoa Stellenbosch kutoka South Africa. Hiki ni kiwango bora. That's why niseme tu, nimalizie kwa kusema au niseme kwamba kwa lugha moja, mpira wetu wa Tanzania unakuwa kwa kasi sana.